Daktari kutoka New York alishtakiwa na baraza la waamuzi la Louisiana Ijumaa kwa madai ya kuagiza kidonge cha utoaji mimba mtandaoni. Inaripotiwa kuwa daktari huyo alitoa kidonge hicho kwa mgonjwa katika jimbo la Deep South ambalo linatekeleza moja ya marufuku kali zaidi za utoaji mimba karibu kabisa nchini Marekani. Waamuzi hao katika mahakama ya wilaya ya Parish ya Western Baton Rouge walitoa shtaka dhidi ya Dr. Margaret Carpenter mwenye kliniki yake Nightingale Medical PC na wengine wawili. Wote watatu wanakabiliwa na mashtaka ya jinai ya utoaji mimba kuhusiana na matumizi ya dawa za kutoa mimba. Waendesha mashtaka huko Louisiana wanadai kwamba mama alinunua kidonge mtandaoni na kumpa mwanaye. Mtoto mdogo alielezwa na mama yake kwamba lazima achukue kidonge hicho au vinginevyo, na mtoto huyo alichukua kidonge hicho, alisema mwendesha mashtaka wa wilaya ya Tony Clayton. Kesi hii inaonekana kuwa ni tukio la kwanza la mashtaka ya jinai dhidi ya daktari anayeshtakiwa kwa kutumia vidonge vya utoaji mimba kwenda jimbo lingine. Kusafirisha vidonge kutoka jimbo jingine ni sawa na mimi kusafirisha aina nyingine yoyote ya madawa hapa ambayo yatamalizwa kwenye midomo na matumbo ya watoto wetu wadogo, alisema Clayton. Shtaka hili linaweza kuwa mtihani wa kwanza wa moja kwa moja wa sheria za kinga za New York ambazo zinalenga kulinda wataalamu wa afya wanaotumia mitandao kutoa vidonge vya utoaji mimba kwa wagonjwa katika majimbo yanayozuia taratibu hiyo. Mnamo mwaka 2023, Gavana Kathy Hochul alisaini sheria inayolinda madaktari dhidi ya mashtaka yanayofunguliwa katika majimbo mengine. Kamwe sitakubali kwa hali yoyote kumkabidhi daktari huyu kwa jimbo la Louisiana chini ya ombi lolote la kuhamisha, alisema Hochul katika video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Nitafanya kila liwezekanalo kumlinda daktari huyu na kumruhusu aendelee na kazi anayoifanya ambayo ni muhimu sana. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.